Karibu katika igizo maalumu linalomwangazia kijana wa Kikristo, ratiba yake kuanzia tangu anapoamka mpaka anapolala saa 9 za usiku. Ni asubuhi saa 12 kamili. Huyu ni kijana wa Kikristo anaamka. Kabla hata ya kumwomba Mwenyezi Mungu au kuangalia kama ana uwezo wa kuzungumza au yuko sawa kiafya, cha kwanza anasogeza Biblia pembeni na kuanza kuangalia mitandao ya kijamii. Anaanza na Instagram, anafuata TikTok, anafuata Facebook, na sasa anaamua kubeti. Baada ya hapo anaangalia nini kinaendelea kuhusiana na umbea kule YouTube. Baada ya hapo anaenda kwenye mtandao mpya wa Thread kuangalia ana followers wapya wangapi. Baada ya hapo anaingia Twitter ama X kwa sasa. Huko anafurahia mijadala mbalimbali ya kidunia. Baada ya kumalizana na hilo, sasa anaingia WhatsApp. Huku anaangalia magroup tofauti tofauti na kile kinachoendelea. Muda huu anaamua kubeti, lakini kwa namna tofauti, na sasa anatumia Aviator. Anarejea Thread kidogo na kuangalia nini kinaendelea, na baadaye anarejea kwenye kubeti na kuangalia mkeka wake kama umetiki au la. Muda huu simu yake inaita. Anaamua kutoka huku akizungumza na simu yake, na sasa ni safari kanisani. Hajabeba Biblia wala kuichungulia kwenye simu yake. Wakati wote akiwa njiani anaperuzi na kudadis kinachoendelea mitandaoni. Kijana huyu wa Kikristo muda huu ameshaingia ibadani, yupo kanisani, lakini simu yake hajaiacha, anayo mkononi, huku akisikiliza neno la Mungu, anaendelea kuchungulia nini kinaendelea mtandaoni. Hajafungua Biblia yake. Kinachomshtua muda wote ni notifications tofauti tofauti kwenye mitandao yake ya simu, zingine za Snapchat, zingine Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Wakati huo neno la Mungu likiendelea. Kiufupi, kijana huyu angali akiwa ibadani amekuwa na uwezo wa kujibu na kucomment notifications tofauti tofauti za kwenye mitandao yake ya kijamii. Na sasa angali katikati ya ibada, simu yake inaita tena. Anajipenyeza taratibu na anatoka kanisani kama anaongea na simu ya msingi. Mguu wake ulikuwa ni kama atarejea, lakini hakika ni mguu wa kutoka, kwani hajageuka nyuma, anaondoka moja kwa moja. Wakati huo anaendelea kuangalia TikTok, nani ametrend leo. Application ya Biblia anaiweka pembeni na kuiscroll tu. Anaendelea kuperuse Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp, na anapofika nyumbani anaamua kujipongeza na Netflix kwenye series yake aliyokuwa anafuatilia usiku uliopita, aendelee kuitazama. Wakati huu Biblia ameisogeza pembeni. Anaingia WhatsApp kuangalia nini ambacho kinaendelea, na sasa anaingia Aviator tena kwenye kubeti ajaribu bahati yake. Anaingia pia kwenye applications za kubeti kuangalia kama mikeka yake imesoma. Kifupi, hii ni ratiba ya kijana wa Kikristo mpaka majira ya usiku sana. Anaendelea kupita mtandao mmoja na mwingine akisinzia na kurejea kwenye utimamu wake wa kawaida.
Inafika majira ya saa 9 kamili usiku. Kijana huyu wa Kikristo amechoka sana. Wakati huo hajagusa Biblia wala kuzungumza na Mungu wake. Anachokikumbuka kichwani mwake na kinachomzunguka muda wote ni mitandao ya kijamii aliyokuwa anaipitia kupitia simu yake. Majira ya saa 9 kamili usiku, kijana huyu wa Kikristo anapitiwa na usingizi mzito baada ya shughuli nzito ambayo hata kwa sekunde mbili haijamkumbuka Mungu wake. Anaamua kulala. Kifupi, haya ni maisha ya vijana wengi wa Kikristo wanaoathiriwa na uraibu wa mitandao ya kijamii. Huu ni mfano bora na tunaotakiwa kuutumia kujifunza. Mpaka hapo hatuna la ziada katika siku hii ya vijana wa TAG. Asante.